Washington. Mamia kwa maelfu ya watu wameamriwa kuondoka kwenye maeneo kadhaa ya jimbo la California nchini Marekani kufuatia mfululizo wa vimbunga vikali vinavyolikumba jimbo hilo ambavyo hadi sasa vimewaua watu 17. Mvua kubwa imesababisha mafuriko yaliyoharibu barabara kuu, kuangusha miti na kuwasomba watu, ikiwemo mtoto mmoja mwenye umri wa miaka 5 ambayo hadi sasa bado hajapatikana. Utabiri wa hali ya hewa unaonyesha mvua kubwa pamoja na theluji vitaendelea kulikumba jimbo hilo lenye idadi kubwa zaidi ya watu nchini Marekani. Gavana wa jimbo la California Gavin Newsom amesema kiasi watu 34,000 wametakiwa kuondoka kuepuka madhara ya kimbunga kingine kinachotarajiwa kupiga kaskazini mwa jimbo hilo leo Jumatano. Roma. Kardinali wa kanisa Katoliki George Pell aliyewahi kutumikia kifungo jela kwa makosa ya udhalilishaji watoto kingono kabla ya baadaye kufutiwa hatia amefariki dunia usiku wa kuamkia leo akiwa na umri wa miaka 81. Taarifa iliyotolewa na jamaa wa karibu imesema Kardinali Pell ameaga dunia kufuatia matatizo yaliyotokana na upasuaji wa nyonga aliyofanyiwa siku chache zilizopita. Pell aliyewahi kuwa askofu mkuu wa miji ya Melbourne na Sydney nchini Australia alitiwa hatiani mnamo mwaka 2018 na kuhukumiwa kifungo cha miaka 6 gerezani kwa makosa ya kuwanyanyasa kingono wavulana wawili mwanzoni mwa miaka 1990. Hukumu hiyo ilimfanya Kardinal Pell kuwa kiongozi wa ngazi ya juu wa kanisa Katoliki kuwahi kutiwa hatiani kwa mashtaka ya udhalilishaji watoto. Hata hivyo, alishinda rufaa yake mwaka 2020 na kufutiwa hatia na mahakama ya juu nchini Australia.